Dulla Makabila kaachia wimbo, si wote tunajua, kaachia wimbo unaitwa Furahi na ZAYLISA ndo ameimbwa sana huko ndani. Sasa nani huyu anaitwa Mange Kimambi anasema watu wengi wamemfuata DM ili aposti wimbo huu hapo wa Dulla Makabila ambao ameuachia kuhusiana na ZAYLISA. Sasa yeye anasema hawezi kuposti wimbo ambao haumuingizii maslahi. Yeye bora mposti ZAYLISA kwa sababu bwana yake yuko kwenye top 10. Anasema mumewe mtarajiwa yupo kwenye top 20, I mean top 10 ya watu wanaomuingizia pesa kwenye app yake. Sasa hivi ameandika mambo mengi ili ananili aongee vizuri na watu ambao wanamtumia hiyo kwamba aposti wimbo. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Nataka nikusomee kile ambacho amekiandika amekiandika Bing Mange ili aende sawa na watu wanaomtumia tumia hiyo nini kwamba aposti wimbo wa Dulla. Mimi niko na Mtash Motors, hawa wanakwambia miliki gari ya ndoto yako, miliki gari unayoipenda kwa kufika ofisini kwao tu, kwa sababu wana gari aina zote. Ukifika pale ukatokea kupenda gari ambayo iko pale, basi utachukua gari yako, lakini kama gari haipo pale watakusaidia kuagiza, na wewe utawapa 50% ya kile ambacho unatakiwa kutoa kwa maana ya gharama ya gari, and then ikija gari yako utamalizia gharama nyingine. Wacheki saa hii kupitia namba 0717 712 221. Sasa Mange kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha ya ZAYLISA and then akaandika, "Ise, leo nimetumiwa sana message kuwa ni posti wimbo wa ex wa huyu dada Dulla, eti kisa kamchamba Manara na ZAYLISA. Sasa ni hivi, mimi ni business woman na posti watu wanaoniingizia hela tu, bora ni posti picha ya Zai maana mume wake mtarajiwa yupo top 10 ya watu wanaoingiza hela kwenye app. Huyo Dulla kipindi anaachana na Zai nilimuomba interview ila akafanyaje? Anasema nilimuomba interview ila akafanyaje? Akaenda kufanya interview Wasafi kipindi cha Kinadida tena bure. Leo mnataka mimi ndo nimpeleke mjini nyimbo yake eti kisa kamchamba nisiyempenda? Sifanyi huo uenda wazimu." Anasema sifanyi huo udwanzi. Dulla akapeleke nyimbo yake kule kule kwa kina Lokole alipopeleka interview, awapelekee wapostie. Anasema wampostie sasa nyambafu. Dulla alidhani nimesahau. We, sijasahau, hata kama simpendi Manara ila simchukii kiasi cha kumpa kiki mtu ambaye alinidharau. Anasema aliidharau app yangu akaninyima content. Ni hayo tu, mimi nawapeleka mjini wanaonipa hela tu. Kwanza jimbo lenyewe baya. Akafyonza hapo, anasema Zai na kuamini siku anasema Zai na kuaminia siku kikinuka hutoniangusha mdogo wangu. So yeah, amegoma kuposti wimbo wa Dulla, anasema wimbo ni mbaya and hawezi kumpa kiki mtu ambaye aligoma kumpa content. Mjini ni half half, half money half money, ili wote tuishi. Na yeye ana watoto anataka waishi, na Dulla kama anataka kuishi, na yeye apambanie kwa namna yake ambayo anaweza. So mambo ya mjini ni magumu, uje mjini umejipanga, kwa sababu mji una watu wana roho ngumu huu. Sijapata kuona hii dunia. Anyways, una lolote, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Bye bye.